Ni kweli, mfano kama hiyo kadi, hiyo Tembo Card. Hiyo Tembo Card sio kama Mawenzi tu, hata sehemu zingine nafikiri wanalipia gharama hizo hizo. Ni hao watu wa CRDB ndio tumeingia mkataba kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Kwa hiyo hiyo gharama hiyo 10,000 na mia ngapi hiyo sio kama ni Mawenzi tu peke yao.
Yaani hospitali imeingia mkataba na CRDB kwa ajili ya watu kukata hiyo kadi ndio wapate matibabu, kwa sababu
Yaani kwa ajili ya maana yake kwamba yani malipo yanafanyika, malipo sio kama atupokee cash malipo. Kwa hiyo malipo lazima upate kadi ndio hiyo kadi uingizie hela ndio ufanye malipo sasa.
Yaani ina maana ukishatumia hiyo kadi kurecharge hiyo pesa 10,000 ndio unatibiwa kwa kadi. Na kama unatibiwa kwa hiyo kadi, kwa nini hawa wagonjwa wakishatibiwa wanaambiwa wakanunue pesa, wakanunue dawa nje kama tayari wameshalipia kwenye hiyo kadi?
Hapana, hii swala ya kununua dawa nje ni kwamba dawa tunazo, dawa zipo, lakini kwa dawa ambazo hazipo ndio kuna uwezekano kutoka nje, lakini dawa zipo, sio kama dawa hazipo. Dawa zote wanunua ndani ya hospitali hapa hapa.
Na kuna ulazima gani wa kumlazimisha mtu atumie Tembo Card kwa ajili ya malipo na si kwenye benki nyingine ambayo anatumia? Unaweza kukuta mteja labda ana benki nyingine, kwa nini alazimishwe bila Tembo Card aweze kupata matibabu? Na imagine kama mgonjwa amekuja mahututi, hana hiyo kadi na hajalipia hiyo kadi, anashindwa kukosa matibabu.
Mgonjwa mahututi kama ni dharura hawezi kukosa matibabu, manake ataendelea matibabu, lakini kwamba hizi process ndio zitafuata baadaye, lakini ataendelea matibabu kama kawaida.
Na ni lazima iwe CRDB au unaweza akatumia benki nyingine? Au kuna muunganiko gani hapa wa mteja kutumia kadi ya CRDB alipie ili aweze kutibiwa hapo Mawenzi Hospital?
CRDB maana yake ndio sisi kwamba hospitali Mawenzi na CRDB ndio tumeingia mkataba kwa ajili ya kutoa huduma.
Na ina maana hapo nani anapata hiyo pesa? Anapata hospitali, anapata CRDB. Na kumuona sasa hapo hapo malipo ya kumuona daktari kwenye hospitali za serikali kama sikosei ni shilingi 3,000 au 4,000. Utaratibu wenu nyinyi Mawenzi ukoje? Kumuona daktari ni how much, kupata vipimo maabara ni how much? Kwa sababu unaonekana kuna mkanganyiko mkubwa hapa, wananchi hawauelewi.
Nafikiri hapo shida labda ni kwamba wao tuwajaelewa vizuri, lakini kwamba hiyo 10,400 ni pamoja na kukatiwa faili. Yaani mgonjwa anapokuja kwa mara ya kwanza anakatiwa faili pamoja na hiyo gharama ya kadi. Kwa hiyo 10,400 pamoja na faili la mgonjwa ndio inajumuisha kwamba hiyo gharama ya faili pamoja na hiyo kadi ndio inachukua inakuja 10,400 pamoja na ile faili.
Na faili likishakatwa ina maana linakuwa limekatwa. Siku nyingine mteja
Yaani hilo faili likikatwa maana yake ndio jumla sasa atakuwa anatumia kila siku akija anatumia hilo hilo.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye faili wanalalamika kwamba ukija tena kutibiwa mara ya pili within a week you have to pay 3,000 ili upewe hilo faili, lakini ikipita mwezi mmoja unatakiwa ulipie shilingi 8,000 kutafutiwa hilo faili. Hapa ikoje? Mbona malipo yanaonekana kama mengi mengi sana hapa?
Sasa hilo nafikiri hilo mimi siwezi nikaizungumzia vizuri, labda nilifikie sehemu husika ili tupate ufafanuzi mzuri, maana kuna lakini leo nimuone Raymond nimwambie kwamba kuna jambo kama hili linaendelea, ili na yeye ajue anafanyaje. Na mfano kama hiyo kadi mgonjwa kishakatiwa, maana hiyo kadi inakuwa ni ya mgonjwa mwenyewe, mhusika mwenyewe, wala haibaki hapa kwetu. Inakuwa ni ya kwake, na kila siku anakuwa anaitumia hiyo hiyo.
Kila anapokuja hospitali anatumia hiyo kadi kumuona daktari, na maana halipii tena.
Hiyo kadi hailipii tena, na hiyo kadi anaweza kutumia hata hospitali zingine akienda, labda mkoa mwingine anatumia sehemu nyingine huko na kwenda.
Yaani kitu ambacho mnakifanya hapa, mnalazimisha mtu atumie huduma ya CRDB card hiyo ya CRDB ili aweze kupata huduma kwenye hospitali ya serikali, kitu ambacho ni optional kwa sababu mtu mwingine hahitaji kutumia huduma ya hiyo benki. Lakini nyinyi mnafanya kama iwe lazima, maana bila hiyo mtu anakuwa hatibiwi.
Unajua shida moja labda kwamba mfano kutumia benki nyingine na hiyo benki sasa hatujaingia mkataba, ndio hapo gumu unapokuja sasa, unaona? Yaani hapo ndio gumu unapokuja kwamba sisi hatujaingia mkataba na mtu mwingine ni yaani isipokuwa CRDB pekee yao ndio tumeingia mkataba kwa ajili ya kutoa huduma basi.
Hili swala mlilichukua uamuzi kwa upande wa hospitali tu na serikali, au mulikaa na kamati ya afya kujadili kujua wananchi wenu wanataka nini?
Hilo swala kwamba tulishamshirikisha na katibu tawala ambaye ni mwajiri wetu, kwa hiyo hilo swala hata yeye analifahamu.
Lilifika kwa wananchi likaletewa mrejesho?
Hiyo kwa wananchi ndio kwamba hiyo nafikiri hiyo ikufanyika, isipokuwa tu tulikana na kamati ya hospitali ya mkoa ya nani ya afya mkoa, kuna bodi ya hospitali Pia na rasi mwenyewe ambaye ni mwajiri wetu naye kwamba hili swala lilifika kwake ndio likatolewa maamuzi.
Okay. Na hili suala la siku za sikukuu, mtu akija kutibiwa hapo anaweza akakuta nesi mmoja, daktari mmoja, na hiyo ni hospitali kubwa ya rufaa, muda mwingine anakosa huduma kabisa. Hii kwa nini inafikia hivi? Ni kwamba hospitali haina wahudumu, kuna changamoto, au na wenyewe wanakuwa kwenye hiyo sikukuu wanapumzika?
Hapana, kwamba siku za sikukuu na sisi tunakuwa tumeshajipanga kwamba kuna kuwa na ratiba maalum za kazi. Ni ratiba za kila siku, sio kwamba sikukuu tu, ni ratiba za kila siku kwamba kila siku lazima kuna watu ambao wanakuwa wanaingia.
Okay.
Kwa hiyo hata kama siku za sikukuu kama watumishi bado wanakuwepo kazini, sio kwamba watumishi wanakuwa hawapo, wanakuwepo kazini, wanaendelea na kazi kama kawaida.
Okay, basi sawa, nitahitaji ufafanuzi zaidi kutoka kwa RMO. Sio unaweza kanipa mawasiliano yake?
Mawasiliano yake sasa, labda si nikupe namba yake, labda namba yake ya mkononi.
Yes. Nipatie tu namba yake ya mkononi kama unayo.
Basi subiri, tusikate sasa hivi, tusikate.
Okay, sawa.